Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Bwana, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwantumu Mbaruku.
Wewe umepata tuzo kwenye kipengele cha sanaa. Sanaa leo hii umeona imekufikisha hapa. Unaongelea nini kuhusu upande wa sanaa?
Oh, binafsi napenda sanaa tangia nikiwa mdogo. Yaani kuanza kuhusu sanaa, nimeanza kuiota tangia nikiwa mdogo, yani niko shule ya msingi, I think darasa la tatu. So niliendelea nikaa hivyo nachora nachora, shule kwa nipa nafasi za kuchora ubaoni, nikaingia sekondari. Wakasema kwa nini usijiendeleze, sababu sanaa watu wengi wanajua sanaa kama ni kitu extra, lakini inaweza ikawa official job na ukaendelea na maisha yako. So nilimwanzo wakati naanza nilikuwa naogopa. So nilipoanza tu shule ya sekondari nikaenda kujiunga direct kabisa chuo cha sanaa Tasuba. Pale nimechukua kozi yangu ya art ndo nikajiendeleza na mpaka nao nimepata tuzo yangu ya kwanza. So I feel so proud kwa kitu ambacho ni mwanzo nilijaribu kuingia, lakini I see yani ukipata tuzo ni kama nguvu mpya unaipata na yani inspiration kubwa yani ya kufanya kitu chingine tena na tena na tena. Yes.
Tofauti na masuala ya sanaa, kuna mambo mengine ambayo unayafanya?
Yes. Mimi ni modo. Pia nafanya business ya chakula. Yes, hivyo.
Kwa mkoa huu wa Dodoma au?
Wa Dodoma.
Na wewe ni mwenyeji wa mkoa huu wa Dodoma?
No, so mwenyeji wa Dodoma. Mimi ni mkazi wa Dar es Salaam. Nimekulia Dar es Salaam, nimekulia huku tu, familia tu ilihamishwa kikazi. So nilikuja Dodoma. So kwangu ni fursa, nimekuja mji mpya. Mwanzo nilikuwa naogopa kujaribu mambo sababu watu hawakujui, lakini nimeona kugundua ni tuzo iangalie wewe umetokea wapi, watu wanakujua, kitu chako unachokifanya ndio kitakutambulisha, ijulikane umetokea wapi, hiyo eneo mgeni, eneo hilo hivyo.
Unawaambia nini watazamaji wa Njaro TV ambao hawajapata nafasi ya kushiriki kwenye jukwaa hili la Mwanamke Mwamba?
Oops, wanakosa mengi kikweli. Hii hapa mnani saa hata kama hujaja kama mshiriki nominated kwenye award, lakini kuna vitu vingine unapata. Mimi niko ndani, ni kijana, ni msichana mdogo tu, lakini kuna fursa nyingi nazisikia. Makampuni, unakutana na watu tofauti tofauti, mnabadilishana contact. Yaani kishabadilishana contact, hiyo ni fursa nyingine. Unajitangaza wewe, watu wanajua who is Mwantumu, who is art yake ni nani. Kama ningekaa nyumbani, nobody knows you. So hivyo NMB wanatangaza tu fursa za kujikwamua, yani kwenye mambo mengine, sekta na sekta na sekta. So if I have talent and watu wako support wapo, that is opportunities kubwa sana ya kuwa hapa. I really enjoy it.
Tunatamani tuione tuzo, hebu waonyeshe basi watazamaji. Isome, isome, isome.
Mwanamke mwamba katika sanaa 2024 I am Tumu. Jina la hii I am Tumu ni username of Instagram, ila jina langu kamili ni Mwantumu. Hii ni short ya Tumu. Yes.
Basi mimi nakushukuru sana.
Asante.
Mimi nakushukuru sana.
Asante.
Haya.